Niwaombe Wazanzibari, kuna baadhi ya watu ambao hawana dhamira njema na Zanzibar yetu, wanaanza kuwashajihisha watu kujitokeza kupiga kura tarehe 28. Naomba hili pia niliseme, tarehe 28 kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iko kwa makundi maalumu. Kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 imeipa mamlaka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kutangaza tarehe ya kura ya mapema, na kwa mwaka huu kura ya mapema itakuwa tarehe 28. Kwa hivyo nikuombe mwananchi wa kawaida, tarehe 28 fanya harakati zako za kujitafutia riziki. Tuwaachie maofisa wa tume, jeshi la polisi, mjumbe au wajumbe ambao tume imewapa majukumu ya kufanya kazi siku hiyo ya kupiga kura. Mimi na wewe tusubiri tarehe 29 mwezi wa 10 tukapige kura kwa amani. Lakini kuna baadhi ya watu wameanza kusema eti kuanzia tarehe 17, tarehe 18 kutakuwa nchi hii ipo katika taharuki. Mimi niwaambie Wazanzibari na Watanzania, hao wanaotaka kuchochea nchi hii, endapo wananchi wa Zanzibar wakinipa ridhaa kuwa rais wa Zanzibar, tutawachukulia hatua. Na nimuombe Rais Mwinyi, kwa kuwa bado yupo madarakani, swala hili asilinyamazie kimya. Ni viombe vyombo vya ulinzi na usalama, wale wote ambao hawana dhamira njema wanaanza kuleta uchochezi, kwanza kuwashawishi wananchi kwenda kupiga kura tarehe 28 na kufanya fujo, kamati za ulinzi na usalama zichukue hatua, kwani nchi hii tunataka tupige kura kwa salama na amani. Niwaombe Wazanzibari, kwanza niwapongeze, mpaka sasa Zanzibar hii iko salama. Tuendeleze amani na utulivu wakati wa kampeni, tuendeleze amani na utulivu wakati wa kupiga kura, lakini vile vile tuendeleze amani na utulivu wakati wa kusubiri matokeo. Na mimi nikiwa kama mgombea niko tayari kuyasikiliza matokeo ambayo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC inakwenda kuyatangaza, na imani yangu kwa sera hizi ambazo zina maono kwa kumwokoa Mzanzibari, Wazanzibari watanipa ridhaa na kunichagua tarehe 29 inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia salama.